Naam, hizi ni dokezo za michezo kutoka Kemgongo TV. Mimi ni Chazi Fabian. Bana, jana tulishuhudia michezo kadhaa ikipigwa ya UEFA Champions League, nikizungumzia ligi ya mabingwa barani Ulaya, na miongoni mwa watu ambao wameweka rekodi katika michezo hiyo ya UEFA ni pamoja na Harry Kane, mshambuliaji wa kikosi cha Bayern Munich, lakini timu ya taifa ya Uingereza amefikisha mabao 50 katika UEFA Champions League, wakati Bayern Munich ikifunga Atalanta na kufuzu moja kwa moja kuelekea robo fainali. Nahodha huyo wa timu ya taifa ya England alianza akiwa na mabao 48, lakini penalti ya kipindi cha kwanza, bao la kuvutia na kipindi cha pili vilimfikishia jumla magoli 50 katika michezo 66 ambayo ameicheza. Ni sawa na Lionel Messi mwenye michezo 25 pungufu kuliko Cristiano Ronaldo. Erling Haaland ndiye mchezaji wa haraka kufikisha mabao 50 akifanya hivyo katika michezo 49 tu. Lakini Bayern Munich wamefuzu baada ya ushindi wa magoli 6-1 ugenini Italia, lakini wameongeza ushindi mkubwa usiku wa Machi 18 na kufuzu robo fainali kwa jumla mabao 10-2 wakijiandaa kukabiliana na mabingwa wa kihistoria wa UEFA Champions League ambao ni Real Madrid. Bao la kwanza ilitokana na maamuzi ya VAR kuonekana kwamba ni penalty ambapo ilionekana kwamba baadhi ya mchezaji ama mchezaji walimzuia vibaya Harry Kane na alimzuia kwa mkono na Kane alipiga penalty hiyo na kuweka bao. Lakini bao la tatu la Bayern lilifungwa na Lef Karl baada ya pasi nzuri ya Luis Diaz, kisha Diaz akapachika bao la nne kabla Laiz kufunga bao la kufutia machozi kwa upande wa wageni. Kane sasa ndiye Mwingereza mwenye mabao mengi zaidi katika historia ya ligi ya mabingwa. Kane ndiye mchezaji ama Mwingereza pekee mwenye mabao mengi zaidi kwenye historia ya ligi ya mabingwa, akionyesha uwezo wake mkubwa wa kushirikiana na wachezaji wenzake kama kina Diaz, Curry kufikisha ushindi mkubwa ambao timu yake umeivuna, ushindi wa aggregate wa mabao 10-2. Hii ni moja ya rekodi ambayo jana tulishuhudia kwenye usiku wa UEFA. Kwa minajili hiyo, Bayern Munich watakuwa uso kwa uso na Real Madrid. Mchezo wao wa kwanza utapigwa pale Santiago Bernabeu katika uwanja wa Real Madrid pale nchini Hispania tarehe ya 7 ya mwezi wa 4, lakini baadaye watafanya marudiano ama mchezo wa mwisho wa marudiano ambao utapigwa pale Allianz Arena pale nchini Ujerumani katika dimba la Bayern Munich, mchezo ambao utapigwa tarehe ya 14 ya mwezi wa 4 mwaka 2026.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.